Mchekeshaji Masanja Mkandamizaji tayari amewasili katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Dodoma kwa ajili ya kuitikia wito uliotolewa siku ya jana na DC Patrobas Katambi, ambapo Katambi alimtaka Masanja kujisalimisha katika ofisi za mkuu wa wilaya au kituo cha polisi kwa mahojiano baada ya kuwahoji watu kuhusu corona. Kama utakuwa unafuatilia, Masanja anacho kipindi chake ambacho anakiitaga Kiulizo Time, ambacho amekuwa akiuliza watu maswali ya mitego, maswali tofauti tofauti ambao baadhi ya watu wamekuwa wakikosea au wakiingia mkenge na kufanya watu wacheke au kufanya vitu fulani vikaonekana vituko. Sasa kwa upande huo Masanja pia kupitia hicho Kiulizo Time akawa anauliza watu kuhusiana na COVID-19, yani coronavirus, ambapo akawa anahoji kama watu wanaonaje hizi COVID zinaweza zikaletwa zikaweza kusaidia na vitu kama hivyo. Watu wakawa wanasema ziletwe nyingi na nini. Kitu kama kile kikaonekana sio sahihi, ni sehemu kama ya upotoshaji au sehemu ya kuchukulia mzaha swala ambalo limekuwa serious. Sasa siku ya jana mkuu wa wilaya ya Dodoma Katambi alizungumza na kusema kwamba, nikinukuu alichokisema jana, anatakiwa kufika Jumatatu, kama hajafika atakamatwa, hatuwezi kufanya mzaha kwenye corona. So swala hilo la mchekeshaji Masanja liliibua hisia tofauti. Lakini pia Masanja kupitia kurasa zake za Instagram aliposti kuonekana kwamba hawezi kupingana na kauli ya DC, kwa maana hiyo kwamba atajitahidi afike kituoni au ofisini kwake ili aweze kusikiliza wito. Aliposti posti mbili tofauti na akionyesha kwamba anaelekea huko, lakini asubuhi ya leo akaamka na posti ambayo inampa matumaini akiwa Dodoma wakati anaelekea ofisini hapo, ambapo akaambatanisha na mstari wa kwenye Biblia unaosema Zaburi 17 mstari wa 8, haya ndiyo maombi yangu. Huo ni moja ya mstari ambao aliambatanisha huku akiwa anaelekea pale akiamini Mwenyezi Mungu pia atakuwa na yeye. Sasa hivi taarifa kutokea Dodoma zinaeleza kwamba Masanja yuko anahojiwa na kamati maalum ambayo aliitwa. Sasa baada ya hapo tutaendelea kusubiri taarifa zaidi ya maamuzi ya hiyo kamati ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa usalama ambaye ni mkuu wa wilaya ya Dodoma kuhusiana na kile ambacho Masanja amekifanya. Je, kuna adhabu yoyote itatolewa ama nini kitafanyika ama nini? Endelea kufuatilia AYO TV kwa update zaidi kwenye Instagram, andika Millard Ayo pale to follow, weka notification on ili taarifa hiyo ikitoka uwe wa kwanza kuipata. Lakini hapa hapa kwenye YouTube pia utakuwa wa kwanza kuipata kama utakuwa umesubscribe na kuweka ile notification button on ili ikitoka tu uwe wa kwanza kuipata. Mimi naitwa Mr. Dambi Dambi na hiyo ni updates nimekupatia.